Alikiba yupo serious sana na record label yake ya Kings Music, na ndio maana hivi karibuni amemsaini msanii mpya, moja kati ya wasanii na wakubali sana hapa nchini Tanzania, anaitwa Tommy Flavour, ambaye anasubiriwa kwa hamu sana sasa hivi. Lakini kile ambacho tulikuwa hatufahamu ni kwamba anatengeneza pia studio, ofisi, makao makuu ya Kings Music Records, ambayo ndio itakuwa kutano kama unataka kuzungumza masuala ya biashara, kurekodi muziki na vitu vingine, basi unakwenda pale. Leo ameshare picha hizi ambazo zinaonesha muonekano wa headquarters za Kings Music Records. Ni ofisi fulani hivi ya kuvutia sana, ambapo kama ambavyo record labels zilivyo, lazima studio na kuwepo, lakini pia kunakuwa kuna vitu vingi mbalimbali. Picha ya kwanza inaonesha ni kama reception hapa, ama sehemu ukiingia unakutana na hii view, ambapo upande wa kushoto unaona ile logo ya Kings Music Records, alafu kuna picha sita. Bila shaka hizi ni picha za Ali ama na wasanii wake na ni nini, na hapo chini kuna viti hivyo pamoja na meza, na ukiangalia kwa mbele hivi kuna mlango ambao ni wa kioo, alafu ndani kuna piano. Katika picha ya pili, hii ni sehemu ambayo iko wazi, ambayo inaonyesha picha tatu za Alikiba. Picha hizi ambazo bila shaka unazifahamu, alishawahi kuzishare katika akaunti yake ya Instagram. Alafu picha ya tatu ni kubwa kidogo, ambayo inaonyesha ile view ya mwanzo yenye ile logo, lakini pia unaona upande wa kulia pia kuna hiyo view nyingine ambapo vioo vimetawala hapa. Unaona, na yeye katika hizi picha ameweka tu caption rahisi akiandika Kings Music Records, alafu akawatagi watu ambao wamefanya hii kazi ambao ni interior designer TZ, alafu akaandika soon hashtag King Kiba. Oh, hizi ni picha za muonekano wa studio za Alikiba ambazo wamjua Ali sio mtu wa kushare vitu sana, lakini pengine umefika wakati naye aoneshe kwamba guys, msifikiri kwamba tunacheza, tuko serious kabisa na hii biashara. Kwa kweli ni habari nzuri sana kwa mashabiki wake, Team Kiba wote pamoja na mashabiki wa Kings Music Records, kwamba wameamua kuinvest sasa katika muziki na pengine mwaka 2020 watakuwa na spidi zaidi. Amewahi kusema hiyo pia katika interview hivi karibuni, akisema kwamba uongozi wake wa sasa hivi unampeleka puta spidi zaidi kuliko miaka iliyopita. Una mtazamo gani kuhusiana na picha hizi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.